Yetu popote pale ulipo, zifuatazo ni HABARIZASAA kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi, karibu. Wananchi mbalimbali kutoka wilaya zote mkoani Njombe wameitikia wito wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC wa kuwataka kujitokeza kuhakiki taarifa zao kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ili waweze kupata haki yao kikatiba ya kumchagua kiongozi anayemtaka katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka huu.
Sasa hivi nimepanga vijana watatembelea maeneo mbalimbali ili kuangalia kama kuna wanahitaji msaada wa kiuhamiaji. Lakini mpaka sasa hivi kwa hapa mkoani zoezi linaendelea vizuri. Nilitembelea mwenyewe baadhi ya vituo, sijapata malalamiko au watu wanaotaka kujiandikisha ambao sio raia. Na mtu yote ambaye sio raia akijiandikisha ni kosa la kisheria. Tunataka raia wa Tanzania tu washughulike na kuandikisha kupiga kura, lakini pia kuchaguliwa au kugombea uongozi wa ngazi yoyote ile. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri na tumewapanga vijana kutembelea maeneo mbalimbali ili kuweza kutoa elimu pale ambapo panahusika, ili tusiweze kupata watu ambao wanagombea ambao sio raia. Lakini pia tusipate wapiga kura ambao sio raia, ambao wanaweza wakatuchagulia watu ambao pengine ni mamluki ambao kwa kujua wenyewe mambo yao. Kwa hiyo tunadhibiti hali hiyo, zoezi linaendelea vizuri sana.
Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC limefuta tozo kero 7 ambazo zimekuwa zikiwapa wakati mgumu wateja wanaotumia bandari ya Dar es Salaam, ambapo hatua hiyo imeonekana kuwa chachu ya kuongeza wateja zaidi kutokana na unafuu wa gharama unaopatikana wakati wa kutoa mzigo bandarini. Tujiunge na mwandishi wetu Benjamin Mzinga akizungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Bwana Emmanuel Ndomba. Benjamin Mzinga, kama unanipata vyema, karibu.
Naam, nikushukuru sana Agnes Almasi kutokea studioni Mikocheni kwa kuweza kunipa fursa hii kuweza kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli hapa nchini Tanzania TASAC kuweza kuzungumzia. Karibu sana katika HABARIZASAA.
Asante sana.
Mimi nahitaji kufahamu, leo nimepata taarifa kwamba kuna tozo takriban 7 mmeweza kuziondoa ambazo Watanzania walikuwa wakichajiwa hapa katika mizigo yao ambayo inafika bandarini hapa Dar es Salaam. Ni tozo hizo ni zipi na ni kwa nini kipindi hiki mmefikia uamuzi huo? Mkurugenzi mkuu huyu anaitwa Emmanuel Ndomba. Karibu sana.
Actually ni karibu ni tozo 9 ambazo tunaweza kusema kama ni tumezitaja kama container cleaning, tumetaja kama container service charge, car hire, administrative fee, handover fees, rebate na kadhalika. Tumezifuta hizo kwa sababu tumeshaanza kazi kama wasimamizi wa hizi kazi na tumeona kwamba ni tozo nyanyaso, kwa hiyo sasa tunazifuta ili kusudi mwananchi apate nafuu.
Na pengine hii ni baada ya kuona ushindani umekuwa mkubwa sana kwa bandari zingine, kwa mfano Beira huko kwa ujumla wake, na sisi tumeonekana kukosa wateja, ndio maana tumefikia hatua hii.
Hatujakosa wateja, lakini tunaruhusu pale tozo zinazokuwa hazina lengo la kumnyanyasa mlaji. Lakini hata hivyo pia huwa inachangia kwa sababu sisi pia tunatumia, I mean, tunatumika na nchi jirani kwa ajili ya kupitishia mzigo wao. Sasa kama wao wakija kupiga hesabu mwishoni wakakuta kwamba total route cost ni kubwa na muda unaotumika pengine ni mkubwa, wataanza kuangalia bandari nyingine badala ya kwetu, wataiacha. Sasa ili kuepukana na hilo, tumetaka tuangalie kwamba yale matozo ambayo hayana msingi wote tuyafute ili tupate unafuu.
Na tozo hizi pengine kuna zile za wazawa na za wageni, ama tozo hizi zimeweka katika makundi kwa maana ya mjumuisho?
Hizi tozo ni kwa wote, hazina mgawanyo wa kwamba hawa ni wageni au ni wazawa.
Mimi nahitaji kufahamu sasa utekelezaji wake utaanza lini? Maana kupanga kwamba kuna tozo zinaondoka ni hatua moja, lakini kuna wale ambao walishaanza kulipia, pengine hivi sasa watasitisha. Lini tunaanza kutekeleza kile ambacho mmeafikiana hapa kukifanya?
Tozo tulizozifuta actually zimekwisha anza kutekelezwa kabisa, na wale wanaotumia bandari wamekwisha anza kupata unafuu na actually wamekuwa wanatoa shukrani kwetu.
Mbali na masuala mazima ya tozo, lipi ambalo mmeweza kuliboresha katika kuhakikisha kuwa zinapatikana huduma zilizokuwa bora, lakini vile vile na kuweza kuvutia wateja kuendelea kutumia bandari ya Tanzania na si bandari zingine?
Sasa hivi tuna work out kwenye kitu tunaita KPI ili utendaji wa bandari uwe ni mzuri na utakuwa unafuata standards za kimataifa. Na labda kama umesikia, nitumie nafasi hii pia kuambia kwamba soon tunakwenda kuanza sisi wenyewe wakala wa meli ambayo ni tarehe 3 mwezi wa 6, na tutaanza kuwakilisha meli za mafuta, meli za abiria, meli za kijeshi, meli zenye mizigo ya kijeshi na meli zinazokuja kufanya utafiti wa mafuta. Tutazifanya hizo na sisi tunakwenda kwenye standard. Kwa hiyo tuna hakika kwamba watumiaji watanufaika. Na hii shughuli tutaianza tarehe 3 Februari.